Takatifu. Baba, asante sana. Viongozi mliopo, mapadri, watawa na waamini wenzangu, kama inavyofahamika, Kanisa Katoliki linatukumbusha kiimani kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele za haki kwa kuwatolea sadaka ya misa takatifu, kuwafanyia maombi na nia mbalimbali za misa. Na hii ndiyo sababu ifikapo tarehe 2 Novemba ya kila mwaka Kanisa Katoliki linawaombea marehemu wote ili watakaswe ikiwa wanahitajika kutakaswa kabla ya kuingia mbinguni. Hivyo kufanyika kwa misa hii takatifu kwa miaka 3 mfululizo kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 tangu alipotutoka tarehe 17 Machi 2021 ni ushahidi tosha kuwa kanisa lipo kwa ajili ya waumini wake wote walio hai na hata waliotutoka. Asanteni sana baba. Washamba baba askofu, viongozi mlioko, mapadri, mashemasi, watawa na waamini wenzangu, mwisho lakini si kwa umuhimu, nawaomba sana waamini wenzangu tuendelee na imani ya kuwakumbuka na kuwaombea misa takatifu wenzetu waliotutangulia mbele ya haki, ili wasamehewe makovu ya dhambi zao iwapo bado yapo, na hatimaye wapatiwe pumziko la milele mahali pema mbinguni kama mafundisho yanavyosema. Wahasham baba maaskofu, viongozi mlioko, mapadri na mashemasi na watawa na waamini wenzangu, naomba nihitimishe kwa kusema kwamba sisi wanafamilia hayati Dr. John Pombe Magufuli tunashukuru kwa dhati ya mioyo yetu na Watanzania na waumini wa madhehebu ya dini na imani mbalimbali kwa kuwa pamoja nasi muda wote kumwombea mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli tangu alipotutoka. Tunaamini mpo nasi na mtaendelea kuwa nasi siku zote. Kwa kuwasilisha wasifu wa mpendwa wetu hayati Dr. John Magufuli. Baba, ubarikiwe sana.